Uhuru wa Yesu. Ndugu yangu mpendwa, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo. Na tafakari yetu tunaipata katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, kazi ya wenyewe utaijaribu, kazi ya kila ndugu ni mnyama kabisa. Basi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu akiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto, ni kama kwa moto. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tusaidie kulielewa andiko lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Ndugu yangu mpendwa, Paulo mtume anaeleza jinsi anavyoelewa kwamba kazi, yani maana anapoeleza kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Yani ikikaa atapata thawabu. Tena anaandika na kusema kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Sasa kazi zetu zinapaswa kuwa za faida, kazi ya faida na wala si kazi ya hasara. Unapokuwa Mkristo, wewe ni wa kufanya kazi kwa ajili ya faida, sio kwa ajili ya hasara. Mungu aendelee kukusaidia. Kufanya kazi kwa faida ni ya muhimu sana. Mungu atusaidie tuendelee kulitafakari neno hili. Tunaomba hayo ya kwamba Mungu ataendelea kukusaidia na mimi ataendelea kunisaidia ili neno la Mungu tuweze kulihubiri na tufanye kazi ambayo ni kazi yenye faida na wala sio hasara. Asante sana.